Pamoja na tamaliza pamoja nawe, na tutakapohudhuria na kutumia mwili na damu yako, utusaidie Baba yangu, tuvike nguvu. Tunasema asante, tuko mbele zako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kuwa kwa hii kipindi chetu cha pili. Najua hapa kwetu hakuna mtu ambaye amefariki hapa katika kanisa letu, na hakuna ndoa tumefanya mwaka huyu, na hakuna waliosafiri kwenda nyumbani. Sote tuko hai. Jina la Bwana libarikiwe. Na basi mbele ya mambo ingine tutamkaribisha kwanza mwalimu wetu atupatie ripoti ya mwezi huyu kuhusu matoleo na jinsi kanisa inaendelea. Karibu.
Amen, amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Mko tayari jameni?
Ndio.
Ndio.
Hakuna kukwepa. Amena.
Amen.
Vitakuwa vya mrefu lakini tutajaribu kufupisha. Kwa sababu unajua baada ya 15 minutes, baada ya dakika 15 basi wao utakuwa tena unafuata vile niko nasema. Vitakuwa vinaingia hapa vinatoka hapa. Amena.
Amen.
Amen.
Na hiyo ni kawaida ya wanadamu wote. Kusikia mtu atakwambia aseme, oh, mimi nakuwa nakaa pale sample sana niko na pay attention. 15 minutes ikipita tu mawazo yako pale tena. Naanza waza kuhusu ugali uliacha kunyumba. Wanasema turumie.
Amen.
Amen.
Yes, tutaanza na tarehe na Saturday ya Sunday ya kwanza yenye ya mwezi wa kwanza. Kuko Mungu ametubariki, kulikuwa Sunday 5
Wow.
kwa hiyo January, hiyo mwezi iliyopita. Amen.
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 Yeah. So tutaanza na, sitasema matarehe, nitakuwa tunakuambia Sunday ya kwanza, ya kufuatia na ya kufuatia na ya kufuatia na ya mwisho. Amen.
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 Okay. Sasa tutaongelea kuhusu sadaka, cha kumi pamoja na shukrani. Kisha baadaye kwa mwisho nitakwambia ni ngapi tumefikisha kwa ujumla na gharama, na kama kuna mtu anafikiria kugomboa karatasi yake au ameshagomboa karatasi lakini tumesahau kutoa hapa, ni wajibu wako ufike kutuambie. Amena.
Amen.
Amen.
Kwa sababu sisi tuko wanadamu, hatuwezi jua kama umeshalipa zamani na tunaweza kuwa tumepitiwa.
Barikiwa.
Sasa wiki ya kwanza sadaka ilikuwa ni dola 15, shukrani ilikuwa 320, cha kumi ilikuwa 56. Jamani, mpige mikono kwanza. Amen.
Amen, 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 amen.
Amen, amen.
Wiki ya kufuatia kulikuwa sadaka dola 7, shukrani ya 40, cha kumi ya 75.
Amen.
Amena.
Amen, amen.
Amen.
Yes, wiki ya kufuatia kulikuwa dola 10, hakukuwa shukrani lakini kulikuwa cha kumi ya dola 520. Sasa usikie nimesema cha kumi ya dola
Amen, amen,
Amen.
ngapi?
amen, amen.
Dola mia ngapi?
500.
520.
520. Mungu awabariki kabisa kwa utoaji mzuri.
Amen.
Wiki ya kufuatia ilikuwa sadaka ya 35, 35, na hatukuwa na cha kumi na hakukuwa na shukrani. Cha kumi ilikuwa dola 61. Amena.
Amen.
Amen.
Okay. Wiki ya mwisho niwaambia ziko wiki 5 jameni. Wiki ya mwisho mwezi wa kwanza kulikuwa sadaka ya dola 28, shukrani dola 0 na cha kumi ya dola 420. Amen jameni.
Amen, amen, amen.
Amen.
Ya kulikuwa katika mwezi wa kwanza kulikuwa na gharama zilizofanyika kanisani, na hizo gharama zilichukua pesa ya kiwango ya pesa 79 na senti 9, tuseme tu 79 na 9 cents. Amen.
Amen.
Na hiyo gharama iliongelewa na kamati za kanisa na wanajua kwenye hiyo vipande visi vimegawanyika.
7.
Amena.
Amen.
Amen.
Vile vile kama sisi nilivyosema, tuna makaratasi ambayo tungali tunasema kama ni deni. Mungu awabariki. Kwanza nimesikia makaratasi ya mengi imegombolewa hii mwezi kama gisi tuliahidiana. Amena.
Amen.
Amen.
Tujipigie kwa mikono jameni.
Amen.
Amen, amen.
Yeah, ndio hivyo. Ukikuwa unaachia deni ya kanisa usisubirie mwezi ipite.
Uyagomboa karatasi yako ili siku yetu tutafanya matangazo hapa siku ya meza ya Bwana utakuwa umemaliza deni na hakuna deni ya makaratasi. Kama kisi nilivyosema kudeni, kama una deni na kama tumeandika hapa na bado wewe usha nani umeshatupatia, tutakuomba tu tujulishe, utukutanane utupatie hazo, au kama ushatupatia utujulishe tena ili tukutoa kulista. Amen.
Amen.
Yeah. Sasa kwa ujumla sasa ya vyote, ya pesa yote yenyewe iliyoingia kuchanga sadaka, shukrani na chakumi ya mwezi wa kwanza ilikuwa ni dola 1267. Acha nirudilie tena, 1267. Kwa Waingereza ni 1267.
Amen.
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 Amen, amen, amen.
Amen.
Ya, tukitoa ile gharama tuliyofanya ya dola 80, $80, kanisa imebakia na pesa 1187. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Haleluya jameni.
Barikiwe. Amen.
Amen.
Ampige mikono kwanza jameni.
Amen, amen.
Amen. Sasa kinacho nataka niongezee ni kusema kwamba Mungu awabariki kwa moyo ambao anaendelea kuwafungua ya kufanya, ya kutoa shukrani, ya kutoa sadaka. Jameni, unajua kusemesha kweli, kuna kanisa za mingi unaweza kuwa wanaingia watu 20, watu 150, 70, lakini sadaka yao utaiona kila siku ya Mungu dola 20, dola 10, dola 5.
Amen, amen.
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 Lakini tunaingia wadogo kuzidia hao, lakini Mungu anaendelea kutusaidia. Mwisho wa mwezi tunafikisha 1000 na vitu. Amena. Hiyo
Amen.
Amen, amen.
ni jambo ya kushangilia Mungu sana, na Mungu
Amen, amen,
Amen.
awabariki sana.
amen.
Karibu, endelea mzee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante Baba, tunashukuru tena, tunakusante kwa ripoti ambayo imepita kwa mwezi huyu. Najua mwezi peke yako umefurahi na sisi wenyewe tumefurahi. Bariki wale wote wametoa moja ya kumi, waliotoa shukrani na sadaka, mahali wametosha, wamepungukiwa, uende kuwaongeza hata hii mwezi iwe tofauti na hii mwezi iliyopita. Ninashukuru kwa sababu kazi yote hizi pesa zitafanya ni kazi yako, si kazi ya mchungaji, si kazi ya mwalimu wala ya mzee, bali ni kazi zako. Tunasema asante, asante kwa yote unatenda. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii inakuwa ni kipindi chetu kizuri, ni kipindi cha meza ya Bwana. Kama vile tunavyovisema kila siku, hata kama mama wala kama baba wala kama watoto wanapangia baba chakula mezani, hawezi panga bugali na ndagala wala na nyama kisha wamwambie baba karibu uanze kula. Havitawezekana mpaka waweke na nini? Na maji. Jina la Bwana libarikiwe. Na sawa sawa na hii damu ya Yesu na hii mkate ambayo tutakula, yani mwili wa Yesu, sherti unapokula, sherti ndani yako fanye nini? Ujiodi. Kama umetukana watoto usubuhi, wala wadogo yako uliwatukana, wala ulimuibia Mungu cha kumi, wala umeteta mtu mwingine, sherti we peke ujiangalie ndani mwako na ujue kama kweli kweli ninakula hii damu ya Yesu na mwili wa Yesu, haitaleta kitu kibaya ndani mwangu. Na kama unajiona utakula kweli, kula, lakini ujisikie ndani mwako muko kimya. Jina la Bwana libarikiwe. Basi msomaji wetu tusomee kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 11 mstari wa 26 mpaka 29. Wakorinto wa kwanza sura 11 mstari wa 26 mpaka 29.
Maana kila mlapo mkate huu
Sema, maana kila mtu ulayo mkate huu
na kukinywea kikombe hiki,
na kukinywea kikombe hiki
mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
mwaitangaza mauti ya Bwana. Haleluya!
Basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho
Na basi kila anayekunywa mkate huu na kikombe hicho isivyostahili
isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Yesu.
Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na
Lakini mtu ajihoji mwenyewe.
hivyo aule mkate na kukinywea kikombe.
Unapomaliza kuzichunguza ndani mwako, kwa hii wiki nimetenda nini? Kwa hii wiki nimefanya nini? Nimezarau, nimetukana, nimejibu mubaya, nimeiba, nimesharatika, nimekunywa pombe, nimelewa, hivi na hivi. Unapojihoji mwenyewe, njo utumie nini? Kikombe hiki na mwili huyu. Jina la Bwana libarikiwe.
Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake,
Ule anayekula na kunywa analeta laana ya hukumu ya nafsi yake
kwa kutokuupambanua ule mwili.
kwa kutapokupambanua ule mwili ambayo umedame.
Amen.
Yaani hiyo ndio maana nilitangulia kukuambia hiyo, wakati utakapochukua hii mwili wa Yesu na hii damu ya Yesu, jichunguze ndani mwako, jioji kwanza. Kama unaona kweli una kipingamizi, usikufe haya kuweka mkono juu, usikufe haya kusema Mungu nihurumie, niko mwanadamu. Najua hakuna mwanadamu anaweza kuliingiza tangia asubuhi mpaka kukuche bila kumkosea Mungu. Bwana Yesu atuhurumie. Lakini unaweza kutosha asubuhi mpaka unaingia na unakucha bila kula. Lakini dhambi hizi ni za ajabu. Ndio maana Biblia ilitangulia kukuambia ule aulaye na kunywaye damu na mwili wa Yesu, ile unaitangaza mauti ya nani? Ya Yesu. Na utakapokula na kunywa bila kujihoji, ni laana wala ni hukumu unaleta ndani ya nafsi yako. Nafsi yako ni nini? Ni roho. Jina la Bwana libarikiwe. Na mbele ya kwenda kipindi kingine, tunaulizana humu, mwenyewe anajiona ya kwamba ndani mwake hamstahili anywe bila kutakasa, aingize mkono wake juu ili tumwombee msamaha. Asante. Mchungaji Sela, simama uombe msamaha.
Tuombe. Baba Mtakatifu, tunakuwa mbele zako
Ye kuniweka
Kabla tuombe, tunaomba kwanza utusamehe. Rehemu, rehemu wana wako Bwana. Tunaona mengi katika dunia ya shida, tunasema mengi katika dunia ya shida, tunanungunika, tunafadhaika Baba, tunasema bila kiasi, tunasikia ni habari za vita.
dhambi zimetumbikwa msalaba,
Tusamehe, utuoshe, tuumbie moyo mpya wa nyama wa kupondekana, hekima, uvumilivu na kurehemu.
alipojitoa Mwokozi alijaribiwa na kuteseka,
Baba, tunaomba utusaidie, hatutaweza, tunayaweza yote kupitia Samehe kwa kila mtu Bwana, chini ya ulinzi wako. Tunaomba ile damu yako iliyomwagika msalabani ioshe kila mmoja, fanya kontrole ndani ya mioyo yetu.
hakupata jina na Mungu aliza dhambi
Baba, ni mengi tunakutenda Bwana, tusitie hazina za dhambi ndani ya maisha yetu. Tuwe wenye kuhurumiana, tuwe wenye kuchukuliana mizigo, tusiwe wenye kusogea ndani ya maroho zetu Bwana.
hakupata katupa upya.
Tusamehe, tunaomba rehema zako. Tunaposamehe tunaacha yote yanapita hivyo. Tunaomba takasa mioyo yetu, takasa macho yetu.
Yesu
Tunaona mengi katika dunia Baba.
neno ni upendo, alitoka roho nimepata
Baba, toa roho ya wivu, fitina, chuki, kusema bila kiasi, kufadhaika, kunungunika, kushutumu na kulaumu. Ni habari za shetani zote kutuletea mawazo mabaya, lakini tunakuwa kifundikiwa Bwana. Tusamehe kama vile alivyotuombea akasema, Baba, mimi sistahili hata kuinua macho yangu mbele zako.
uhuru kwa Yesu Mwokozi, Baba kwa upendo,
Baba, utusamehe, tukubali, tutakapotumia tukubali maisha yetu, kwa ajili utakapotukubali mili yetu tupate kutakasika na kuhurumiwa na wewe.
dhambi zimetumbikwa
Tutakaposimama mbele zako tuwe wenye tunasimama tuko kwako. Yesu akomba na kuitika.
msalaba, alipojitoa Mwokozi aliza.
Bariki kila mmoja aliyesimama na wale wote wako katika mkutano au mchana wa leo pamoja nao. Jina lako Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tupige makofi na vigelegele.
Anastahili.
Sikie kuwa huru sasa kunywa damu ya Yesu na mwili wa Yesu, na unapoikunywa hii italeta amani ndani mwako, itaponya magonjwa, itatosha malaana, itatosha kila mikoshi na bala. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi karibu mama, tunawe kwanza mbele ya kuingia mwa hiki kipindi kingine.
Liwa na kukataliwa hatupatanishe na Mungu na
Atupatanishe na Mungu
na mwamba
Bata Mwokozi, sitaki kumwacha kwa kuwa alinifilia. Na kusifu Yesu naye nipenda daima na kushangilia.
mbizi
Zimetundikwa msalabani alipojitoa Mwokozi, alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi msomaji wetu, tuendelee kusoma kitabu chetu. Some kitabu hikyo hikyo cha Wakorinto wa kwanza sura ile ile 11 mstari wa 23 mpaka 25. Karibu.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi.
Mwaseme kwa maana yeye alipokea kwa baba yake nanyi akawapatia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Ya kuwa Bwana Yesu siku ule aliotolewa alitwaa mkate,
Kwa maana siku ile Yesu alitolewa, yaani ile wakati Yuda Iskariota amemuuzisha, wakamchukua wakaenda kumubamba, wakamchapa, wakamchapa, na alipomaliza kutoka akachukua mkate kisha kaumega.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu.
Mwaseme alipomaliza kushukuru na kaumega na kawapa wanafunzi wake, na baadaye akasema huyu ni mwili wangu.
Mwili wangu.
Wangu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Aseme mufanye hivyo hivyo kwa ukumbusho wake.
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Simamia pale kwanza mama. Aseme akautwaa mkate akaumega, na alipomaliza kuumega akashukuru. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kongwa data, kongwa rurema, kongwa na hamwitu kera twagendera kutola guno mwego gwawe mara kabiri na tugakigendera kubomola bwande bwande kulengera umwego gwago kalibula kukitiro na koguno twagugashanira twagubariki abagalya boshi bagashanirwe n'abagalya gugendikiza amalwazi gendi yigule karama zitashwesuri gendi okumala emikoshi kwizina lyawe data twaleta kongwa kuguno mwego gwawe gotugalya ili kukengera kukalibulwa wanashulikwa ingombo wanatumitwa amatumu wanahebwe bilulu wanafikwe imishugi mwitwe igulu lyokutuokoa twe. Kongo data kubenge twagashanira guno mwego gwawe tugulie na kugende wija mkatiritu. Amen.
Amen.
Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu ya Mwokozi. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu yake Yesu.
Karibu. Damu ya Yesu. Asante Baba, tunashukuru.
Kuna nguvu, nguvu ya ajabu. Mtakatifu uliye mahali hapo umesema ya kwamba hakuna aliye Mungu mzuri kama wewe Yesu. Uinuliwe na kubarikiwa katika kipindi chako kizuri cha meza ya Bwana. Umesema ya kwamba meza mwamba ni kitu ambacho kinatoka ni kwako Yesu, sio kwa sisi wanadamu. Mama, bariki mtumishi wako anaposimamia maneno yako mazuri. Ametusomea maneno mazuri katika jina la Yesu. Baba, nasema tunapoyasikiliza Yesu ni kutakasa na kutusaidia katika maneno mazuri Baba. Mwamba, tunakuomba msamaha, tunatenda dhambi, tunaiba, tunatapona, tunasirika, tunamtamani. Tunaona kinyume kazi yako mara kwa mara, tunaomba Mungu tusamehe na kutugeuza Yesu. Wewe ni mtakatifu mzuri, jemadari mzuri. Bariki kila mmoja siku ya leo. Geuza maisha yetu kupitia kipindi cha siku ya leo. Ni katika jina la Yesu mfalme aliye hai Yesu.
Amen.
Amen.
Karibu mama, endelea kusoma sasa pale chini.
Na vivyo hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema,
Na hivyo hivyo baada ya kula mwili wa Yesu akachukua kikombe.
kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Kikombe hiki ni agano kubwa katika damu yake.
Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Fanyeni hivi kila mnapokula na kunywa kwa ukumbusho wa mwili wake na damu yake. Amen. Karibu, bariki kikombe.
Tunasema asante Mungu Baba Yesu kazi msalabani, bariki na kubariki wewe, watakase Bwana, utie wakfu, fanye kazi, wagonjwa wapone, wajane wapate nguvu, waliopungukiwa nguvu Mtakatifu Yesu, tunasema asante, usiachilie kundi lako Mungu katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu. Tunashukuru kwa yote matendo yako. Amen.
Amen, amen. Ni nani hakupata mkate? Ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa. Aseme baadaye ya kumaliza kula akakitwaa kikombe, akashukuru, akakibariki, na baadaye akawapa wanafunzi wake akisema, hii ndiyo agano ya damu yangu, na mutakapofanya hivyo mujue ya kwamba ni ukumbusho wa mateso niliyoyapata. Amena.
Amen.
Asante baba yangu, asante baba, tunashukuru, tunakutukuza, tunakubariki Baba kwa kazi hii. Mwenyewe ulisema tunapofanya kama hivi tunaenda kuambatana na wewe, tunaenda kukumbuka yale mateso uliyoyapata, na hii mwili wako na hii damu yako tunayoikunywa Penye ndani ya mili zetu kwenda kumaliza magonjwa yote, kwenda kujibu mahitaji zetu, shida zetu, mikoshi yote, balaa zote wende kumalizika kupitia hii damu yako na hii mwili wako. Baba, ukasema watakapokunywa wakiwa kwa kweli wanaenda kufanyikiwa na wanaenda kubarikiwa na kuongezewa miaka. Baba, tunasema asante kwa yeyote aliyekunywa na kwa yeyote aliyekula. Iwe dawa na iwe damu yako ende kupenya mwili wetu wote. Tutakapofika nyumbani tusisikie mabadiliko yamekuwa ndani ya mili zetu. Amena.
Amen.
Tuendelee kuomba wenyewe washa.
Takatifu, takatifu, takatifu Mungu Mwenyezi, Yesu Mungu Mwenyezi, atakayekuja wewe ni Mungu wangu, muumba mbingu zote, utukufu, heshima na uweza. Takatifu, takatifu Mungu Mwenyezi, Yesu atakayekuja, Mungu wangu, muumba mbingu zote, utukufu, heshima na uweza.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tumefika kipindi chetu cha pili, na basi tunamkaribisha mzee wetu kufunga kipindi hiki na kubariki wote walioandaa kunywa damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Karibu.
Mtakatifu uliye mahali hapa, umesema ya kwamba hakuna mwingine mfalme mzuri kama wewe. Tumeanza na wewe Baba na tumefika kwenye kipindi chako kizuri cha mwisho. Ubariki wote walishiriki siku ya leo. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tunapoelekea manyumbani na kufanya vitu vingine siku ya leo, Mungu pamoja na sisi, utusaidie kiongozi mzuri, usitende kutuachilia mara kwa mara. Usema ya kwamba meza ya Bwana ni lazima tuikumbuke, tukumbuke mwili wako, na tena kutuandikisha story nzuri ya kupanda mbinguni. Ubariki utaenda kusikiza maneno, ujumbe wa leo, ambao sikia maneno mazuri ya siku ya leo, ambao walikuimbia, walikupigia vyombo, na wote ambao waliacha kazi zao walikuwa kuingia ndani ya ibada ya siku ya leo. Watie nguvu na kuwatia kusimamisha imara, ni katika jina la Mfalme wa amani, kiongozi mzuri. Amen. Amen. Amen.